Shout aloud, amen. Hallelujah. God is good and all the time. Asante. Mungu yu mwema
Kila wakati.
Na kila wakati.
Mungu yu mwema na hiyo ndio asili yake.
Have your seat, please. Hallelujah.
Amen.
It is a great morning,
Ni asubuhi iliyo kuu,
a very wonderful morning.
Asubuhi iliyo ya ajabu sana.
Hallelujah.
Amen.
A great morning in a wonderful day.
Asubuhi kuu ndani ya siku ya ajabu.
And our Lord has allowed us to be in his presence
Na Mungu wetu ameturuhusu tuwe kwa uwepo wake
so that we can worship him in truth and in spirit.
Ili tupate kumwabudu katika roho na kweli.
He is a wonderful God
Yeye ni Mungu wa ajabu
who is always there for us
ambaye yupo kila wakati kwa ajili yetu, kutufundisha, kutusaidia,
to teach us, to help us, to guide us, and to protect us.
kutuelekeza Na kutulinda.
Jehovah is his name.
Jehova ndiyo jina lake.
Shout a louder amen.
Amen.
Shout it once more.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are going to read from the book of St. John,
Tunaenda kusoma kutoka kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu
chapter 19,
mlango wa 19.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Verse 38 to 42.
Mstari wa 38 hadi 42.
Then later we will go to chapter 20, verse 1 to verse number 9.
Kisha baadaye tutaenda kwa mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 9.
But we are starting with chapter 19.
Lakini tunaanza na mlango wa 19.
Hallelujah.
Amen.
From verse number 38
Kutokea mstari wa 38 hadi 42.
to 42. Kazi yangu ni kuomba, ni kuombea mtu, kuzingatia ni mtu mwenyewe. Hallelujah. Kufuatilia ni mtu mwenyewe. Hallelujah.
Amen.
Huwezi lazimishiwa uzima, huwezi lazimishiwa uponyaji ama afya. Verse 38.
Mstari wa 38.
Later, Joseph of Arimathea asked Pilate for the body of Jesus. Now Joseph was a disciple of Jesus, but secretly because he feared the Jewish leaders. With Pilate's permission, he came and took the body away. Hallelujah.
Amen.
Give me another version. I want the version that Nicodemus is there. Hallelujah. Amen, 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 amen. Okay. Afterward, Joseph of Arimathea, who had been a secret disciple of Jesus, because he feared the Jewish leaders, asked Pilate for the permission To take down Jesus' body. When Pilate gave permission, Joseph came and took the body away. 39. With him came Nicodemus, the man who had come to Jesus at night. He brought 75 pounds of perfumed ointment made from myrrh and aloes. Read Swahili.
38. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. 39. Akaenda Nikodemo naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratili 100.
Hallelujah.
Amen.
The Bible is talking about how Jesus was handled in death.
Biblia inazungumzia jinsi Yesu alishughulikiwa ndani ya kifo.
We had two people,
Palikuwa na watu wawili,
Joseph of Arimathea
Yusufu wa Arimathaya
and also Nicodemus.
na pia Nikodemo.
Hallelujah.
Amen.
All of them,
Wote
the two of them were disciples of Jesus Christ, but secret disciples.
Wote wawili walikuwa wanafunzi wa Yesu, lakini wanafunzi wa siri.
Hallelujah.
Amen.
Joseph went to Pilate and asked for the body of Jesus Christ.
Yusufu alienda kwa Pilato na akaomba ruhusa kwa ajili ya mwili wa Kristo.
He was a secret believer.
Alikuwa muumini wa siri.
He believed in Jesus, but in secrecy.
Alimwamini Yesu lakini kwa siri.
He worshiped Jesus Christ, but in private.
Alimwabudu Yesu Kristo lakini kwa siri.
But now he is asking for the body of Christ publicly.
Lakini sasa anauomba mwili wa Kristo kwa umma.
Hallelujah.
Amen.
Kwa uwazi. Hallelujah.
Amen.
He is seeking for the body of Christ in public,
Anautafuta mwili wa Kristo kwa uwazi.
openly.
Kwa uwazi.
Hallelujah.
Amen.
Jesus has been crucified.
Yesu amesulubiwa.
The Savior has been crucified.
Mwokozi amesulubiwa.
When Jesus was still alive,
Yesu alipokuwa bado yuko hai,
Nicodemus and Joseph went to him privately.
Nikodemo na Yusufu walimwendea kisiri.
They feared the Jews.
Waliwaogopa Wayahudi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What happened during that time
Kile kilichotendeka wakati huo
is still happening even today.
bado kinatendeka hata leo.
There are people who are worshiping even in the Lord's Promise Church, but privately.
Kuna watu ambao wanaabudu hata kwa kanisa la Ahadi ya Bwana, lakini kwa siri.
They will never want to accept publicly they worship here. Priska, kuwa macho. Wacha kuchotwa. They can't accept publicly
Hawawezi kukubali kwa wazi
that they belong to the Lord's Promise Church.
ya kwamba wao ni wa kanisa la Ahadi ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There are certain privileges
Kuna fursa fulani
that when only you declare
ya kwamba ukitangaza tu
is when there will be or you will access them.
ndipo utapata kuzifikia.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akasema ukinikiri hapa nami nitakukiri wapi? Atakukiri mbele za Baba yake.
Hallelujah.
Amen.
Kukiri inamaanisha ni uwazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So these two secret believers,
Kwa hivyo hawa waumini wawili wa siri
they loved Jesus.
walimpenda Yesu,
They knew what he did.
jua kila alichotenda,
They knew what he could do.
walijua kila ambacho angetenda,
They knew Jesus had powers.
walijua Yesu alikuwa na nguvu.
So they visited him in secret.
Kwa hivyo walimtembelea kwa siri.
Hallelujah.
Amen.
May you be open with your Jesus.
Wacha uwe wazi na Yesu wako.
I repeat, may you be open with your Jesus.
Mtumishi anarudia, wacha uwe wazi na Yesu wako.
May you not hide while worshiping your Jesus.
Wacha usijifiche ukimwabudu Yesu wako.
May you not worship him in secret.
Wacha usimwabudu kwa siri.
Let your neighbors know where you worship and who you worship.
Jirani zako wajue mahali unaabudu na nani unamwabudu.
Let all your friends know who you worship and where you worship.
Wacha marafiki zako wote wajue mahali unapoabudu na nani unayemwabudu.
Tangaza msimamo.
Amen.
Tell your neighbor, tangaza msimamo.
Tangaza msimamo.
Hallelujah.
Amen.
Let all your relatives know your God and where you worship him.
Wacha watu wote wa familia yako wajue Mungu wako na mahali unapoabudu.
Let your friends know your God and where you worship him.
Wacha marafiki zako wajue Mungu wako na mahali unapomwabudu.
Hallelujah.
Amen.
That is the only way.
Hiyo ndio njia ya pekee,
The only way.
njia ya pekee.
Hallelujah.
Amen.
The environmental anointing will be of help to you.
Hapo upako wa kimazingira utakuwa wa msaada kwako.
That is the only way the environmental anointing will work for you.
Hiyo ndio njia ya pekee upako wa kimazingira utafanya kazi kwa ajili yako.
Hallelujah.
Amen.
Where is Thomas?
Tomaso yuko wapi?
Where is Matthew?
Mathayo yuko wapi?
Who saw Jesus multiply bread and fish?
Waliomuona Yesu akiongeza mikate na samaki.
Hallelujah.
Amen.
Where is Bartholomew?
Bartholomayo yuko wapi?
Who witnessed the dead coming back to life?
Aliyeshuhudia wafu wakirudi kuwa hai.
Where is Nathanael?
Nathanieli yuko wapi?
Whom Jesus saw while he was still under a tree?
Ambaye Yesu alimuona akiwa bado yuko chini ya mti.
Where is Thomas?
Tomaso yuko wapi?
Who touched in the scars of Jesus?
Aliyeshika kwa alama za Yesu.
Many a times
Ni mara nyingi
you will know who is on your side when you are going through a turbulence.
utajua aliye upande wako wakati unapitia tufani,
And you will know those who are on your side just for enjoyment alone.
na utajua wale walio upande wako kwa ajili tu ya kuburudika peke yake,
Those who are on your side when things are good alone.
wale walio upande wako wakati mambo yako sawa peke yake.
Hallelujah.
Amen.
Where are the 12 disciples?
Wale wanafunzi 12 wako wapi?
You will know the real character of a person when you are passing through fire.
Utajua tabia halisi ya mtu wakati ukipitia kwa moto.
Hallelujah. When temptations come,
Majaribu yanapokuja,
when turbulence hits,
tufani inapokupiga,
That is the time you will know who can stand with you till the end.
Huo ndio wakati ambapo utajua nani anaweza kusimama nawe hadi mwisho.
There are people in your life because of what they are milking out of you.
Kuna watu kwa maisha yako kwa sababu ya kile ambacho wanakamua kutoka kwa maisha yako, kutoka kwako.
Hallelujah.
Amen.
There are people in your life.
Kuna watu kwa maisha yako
They will pretend to be there,
watajifanya ya kwamba wapo,
but there is a reason why they are there.
lakini kuna sababu kwa nini wako hapo.
When that reason is no longer there,
Hiyo sababu ikikosa kuwepo tena,
they will vanish.
watatoweka.
Hallelujah.
Amen.
They are people in your life because of a season.
Kuna watu walio kwa maisha yako kwa sababu ya msimu.
When that season is over,
Huo msimu ukiisha,
they will vanish.
watatoweka.
They can be there in your life for a season on your side or a season on their side.
Wanaweza kuwepo kwa maisha yako kwa msimu upande wako ama kwa msimu upande wao.
When that season is over,
Huo msimu na
you will not see them again.
hautawaona tena.
Hallelujah.
Amen.
They are there because of what they are benefiting from.
Wapo kwa sababu ya kile ambacho wanafaidika kutoka kwako.
Apart from those who are in your life because of a season,
Kando na wale walio kwa maisha yako kwa sababu ya msimu,
we have others who are in your life because of a reason.
kuna wengine walio kwa maisha yako kwa sababu ya sababu fulani.
When that reason has been fulfilled,
Hiyo sababu ikitimizwa,
you will no longer matter to them.
hautajalisha tena kwao.
They are people in your life.
Kuna watu ndani ya maisha yako
They will stick to your life when their own life is not stable.
watakwama kwa maisha yako wakati maisha yao wenyewe hayako wima.
The moment they start to stabilize a little bit,
Wakati tu wakianza kuwa wima kidogo,
you become useless to them.
unakuwa bure kwao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You will see it through their talk.
Utaiona kupitia kuongea kwao,
You will see it through their action.
utaliona kupitia matendo yao,
You will see it through their response.
utaliona kupitia miitikio yao.
They used to call you 4 times a day.
Used to call you 4 times a day, they will call you once.
They will call you once. Walikuwa wakikupigia simu mara nne kwa siku.
Walikuwa wakikupigia simu mara 4 kwa siku, atakupigia mara moja.
Even when you mistakenly touch the call, not, they will receive it. Were you calling me? You will say no. But when they start to stabilize, you will call, they will not pick. Or they will pick it after 3 hours.
Hata wakia imara, utawapigia simu hawatachukua, ama watachukua baada ya masaa 3.
Tushughulikie hiyo mic. Hallelujah.
Amen.
Why?
Kwa nini?
What they were after is over.
Kila ambacho walikuwa wanafukuzia kimeisha.
Hallelujah.
Amen.
As you live with people,
Unapoishi na watu,
learn
Jifunze tabia zao.
It will help you to handle them.
Itakusaidia kuwashughulikia.
And you will handle them in a manner they think they are fooling you, yet you are the one fooling them.
Na utawakabili kwa namna ambayo watadhani ya kwamba wanakupumbaza, ili hali wewe ndio unawapumbaza.
Because you know their behavior.
Kwa sababu tayari unajua mienendo yao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Where is Thomas?
Tomaso yuko wapi?
Where is Matthew?
Mathayo yuko wapi?
Where is Luke?
Luka yuko wapi?
Where is John, the friend to Jesus?
Yohana rafiki yake Yesu yuko wapi?
Where is James,
Yakobo yuko wapi?
son of Zebedee?
Mwana wa Zebedayo.
Hallelujah.
Amen.
Where is Judas?
Yuda yuko wapi?
Not Iscariot, Judas, the other Judas.
Sio Iskariote, lakini yule Yuda mwingine.
Hallelujah.
Amen.
Where is Bartholomew?
Bartolomayo yuko wapi?
Where are they?
Wako wapi?
Life is a riddle.
Maisha ni kitendawili.
It needs wisdom to unriddle.
Inahitaji hekima ili upate kukitatua.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But the Bible says
Lakini Biblia inasema
it is only the spiritual person
ni mtu tu wa rohoni
who will understand a common person.
ambaye atamwelewa mtu wa kawaida.
But a common person will never understand a spiritual person.
Lakini mtu wa kawaida hatawahi kumwelewa mtu wa rohoni.
Meaning, do that to a common person, not a spiritual person. Because even before you start, he knows.
Inayomaanisha fanya hivyo kwa mtu wa kawaida, sio mtu wa rohoni, maana hata kabla uanze anajua.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They are two people who are asking for the body of Jesus.
Kuna watu wawili ambao wanaomba mwili wa Yesu.
They were not among the 12,
Hawakuwa kati ya 12,
but they want the body of Christ.
lakini wanautaka mwili wa Kristo.
They want to rest the body of Christ with decorum.
Wanataka kupumzisha mwili wa Kristo kwa taadhima.
Hallelujah.
Amen.
With respect.
Kwa heshima.
But the 12 are nowhere to be seen.
Lakini wale 12 hawapatikani popote.
Where did Joseph of Arimathea get the body of Christ?
Yusufu wa Arimathaya alipata wapi mwili wa Kristo?
Hallelujah.
Amen.
Aliuchukua kutoka wapi? Huh? Who knows? From where?
Kutoka wapi?
From the cross.
Kutoka kwa msalaba.
And already Jesus was dead. If Joseph did not ask for the body, what could have happened
Kama Yusufu hangeomba huo mwili,
of our Savior?
nini kingemtendekea Mwokozi wetu?
What could have happened to the body of our Savior?
Nini kingetendekea mwili wa Mwokozi wetu?
In most cases, your life gets confused because those that you think they are, they are not. Those that you think they are not, they are.
Katika hali nyingi maisha yako huchanganyikiwa kwa sababu wale ambao unadhani ndio sio, na wale ambao unadhani sio ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
No one is in your life for nothing.
Hakuna aliye kwa maisha yako bure.
No one.
Hakuna.
Others are there for a season, others for a reason, others for a purpose.
Wengine wako hapo kwa msimu, wengine kwa sababu na wengine kwa kusudi fulani.
And everyone will want where he gains.
Na kila mtu atataka mahali ambapo anapata faida.
The disciples knew the dead Jesus cannot raise a person.
Wanafunzi walijua ya kwamba Yesu ambaye amekufa hawezi kufufua mtu.
The dead Jesus cannot heal anyone.
Yesu ambaye amekufa hawezi kuponya yeyote.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When I call you
Mtumishi anapokupigia simu
and you are talking, or your phone is busy, you are talking to somebody else.
na unaongea na mtu mwingine, simu yako ina shughuli.
But when you look at your phone,
Lakini unapotazama simu yako
it's Bishop.
ni Bishop.
What will you do?
Utafanya nini?
What can you do? Huh? We don't have any mic that can help us, but we will continue that way till we grow. Huh? You will disconnect. Then, because it depends, it is who is calling you.
Kwa sababu inategemea ni nani anakupigia simu.
But if you continue talking,
Lakini ukiendelea kuongea,
because you will disconnect to pick mine, because you don't know what I have to say.
kwa sababu utakata ile nyingine.
Why? Because of my status and my assignment.
Kwa sababu ya hadhi ya mtumishi, na
Ni kweli ama si kweli? But if you continue talking, I call, I call again, it means una mazoea. That is a spirit of a familiarization spirit.
hiyo ni roho ya mazoea
And it can bring someone down.
na inaweza kushusha mtu.
Hallelujah.
Amen.
Familiarization spirit is very dangerous.
Roho ya mazoea ni hatari sana,
Because even that is raising against the Spirit of God.
kwa sababu hata hiyo ni kuinukia roho wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
No people with their assignment and where you have placed them in your life.
Jua watu na majukumu yao na mahali ambapo umewaweka kwa maisha yako
Due to their status,
kulingana na hadhi zao,
either spiritual
aidha ya rohoni
or common.
ama ya asili.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Because what you may miss, the one you are talking to that made you to miss that call, may never in your entire life give it to you.
Kwa sababu Kwa sababu kile ambacho unaweza kosa, yule ambaye ulikuwa unaongea naye ambaye alikufanya ukakosa hiyo simu, anaweza kosa kukiregesha kwa maisha yako yote.
And when you do that,
Na ukifanya hivyo, amen,
hallelujah, will I another day tell you an emergency?
Je, mtumishi siku ingine atawahi kukuambia dharura?
No.
Hapana.
Hallelujah.
Amen.
Because you belittled me
Kwa sababu ulimdunisha
and you belittled what I had to say.
na ulidunisha kile mtumishi alipasa kusema.
So I don't need to say it again any other day
Na kwa hivyo mtumishi hahitaji kukisema tena siku ingine
if not necessary.
kama haitakikani.
Hallelujah.
Amen.
Where are the 12 disciples?
Wale wanafunzi 12 wako wapi?
Where are they?
Wako wapi?
Hallelujah.
Amen.
Don't live a lone ranger life
Usiishi maisha ya upweke
by choice.
kwa kuchagua.
Live with people that you understand their character. It will help you on how to handle them the way they are.
Ishi na watu unaoelewa tabia zao, itakusaidia kuwakabili jinsi walivyo.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Why are strangers, I will call them strangers, getting the body, the most precious body, and the disciples are not there?
Iweje ya kwamba watu wa kigeni wanauchukua mwili wa thamani sana na wanafunzi hawapo?
The disciples are not there. This body of Christ is so precious
Huu mwili wa Kristo ni wa thamani sana
that no one could want to miss.
ambao hakuna mtu angetaka kuukosa,
But the disciples are not there.
lakini wanafunzi hawapo.
The person who has been with them in his assignment for 3.5 years,
Mtu ambaye amekuwa pamoja nao kwa jukumu lake kwa miaka 3.5,
they left him on the cross,
walimuacha msalabani
hanging there helplessly.
akining'inia hapo bila msaada,
They are nowhere to be seen.
hawaonekani popote.
Even at the cross,
Hata msalabani
he told John, "This is your mother.
alimwambia Yohana, huyu ni mama yako, umchunge.
Take care of her. Mother, this is your son."
Mama, huyu ni mwanao.
Where is John?
Yohana yuko wapi?
Before you say, "I count on you," know the person well.
Kabla useme ya kwamba ninakutazamia, jua huyo mtu vyema.
Before that person becoming a confidant, know the person well.
Kabla huyo mtu afanyike mwandani wako, mjue huyo mtu vyema.
Know the person so well.
Mjue huyo mtu vyema sana,
Because you don't live twice. You only live once.
kwa sababu hauishi mara mbili.
And you allow someone to mess up your life, it is gone.
Na ukiruhusu mtu ayavuruge maisha yako, imeisha.
Hallelujah.
Amen.
If you allow someone to mess up your life with false pretense, it is gone.
Ukiruhusu mtu ayavuruge maisha yako kwa unafiki, yameisha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is why there are people in your life. They will delay something in your life because at the time they want to execute it, your behavior pops up and they say, "Let me wait a while to see."
Ndiyo maana kuna watu kwa maisha yako watachelewesha kitu kwa maisha yako, kwa sababu wakati ambapo wanataka kukitekeleza, tabia yako inajitokeza na wanasema wacha tungoje kidogo.
Hallelujah.
Amen.
Because that person knows he is living once.
Kwa sababu huyo mtu anajua kwamba anaishi mara moja.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes may say
Wakati mwingine unaweza sema
there is or you have a spirit of delay.
ya kwamba una roho ya kucheleweshwa,
And it may not be the spirit of delay.
na inaweza kosa kuwa roho ya kucheleweshwa.
The thing you call the spirit of delay may be your character.
Kitu ambacho unaita roho ya kucheleweshwa inaweza kuwa ni tabia yako,
It may be your behavior.
inaweza kuwa ni mwenendo wako,
It may be your response.
inaweza kuwa ni mwitikio wako, inaweza kuwa ni kutekeleza kwako ama mwitikio wako.
It may be your action or reaction. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
People may delay you purposely
Watu wanaweza kuchelewesha kwa kusudi,
because your behavior popped up
kwa sababu mwenendo wako ulijitokeza ili kusababisha huko kucheleweshwa.
to cause the delay. And you may say people are bad.
Na unaweza sema watu ni wabaya,
People are not good.
watu sio wazuri,
Not knowing the delay is even not on your side.
pasipo kujua kucheleweshwa hata hakuko upande wako,
It has come out because of a behavior.
kumejitokeza kwa sababu ya mwenendo fulani.
Hallelujah.
Amen.
The same way in spirit realm.
Jinsi hiyo katika ulimwengu wa rohoni,
Don't live as if you are living forever.
usiishi kana kwamba unaishi milele.
Even in the Lord's Promise Church,
Kanisa la Ahadi ya Bwana,
even the Spirit of God can want to do something to somebody
hata Roho wa Mungu anaweza taka kumtendea mtu kitu fulani,
because the season is ready
kwa sababu msimu uko tayari,
and the Holy Spirit may delay
na Roho Mtakatifu anaweza kuchelewa
because of your own character.
kwa sababu ya tabia yako mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
And you may say God is not listening to you.
Na unaweza sema ya kwamba Mungu hakusikizi,
Even that delay that the Holy Spirit caused,
hata huko kucheleweshwa ambako Roho Mtakatifu alisababisha
it is because God is listening to you, and that is not the answer he has given.
ni kwa sababu Mungu anakusikiza, na hilo sasa ndio jawabu ambalo amepeana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You can be prayerful,
Unaweza kuwa mwombezi,
very eloquent in your assignments,
una ufasaha sana ndani ya jukumu lako,
but the results you are not getting from heaven.
lakini matokeo haupati
From heaven.
kutoka mbinguni.
Why? Because you don't know how to cooperate with the Holy Ghost.
Kwa nini? Kwa sababu haujui jinsi ya kupelekana na Roho Mtakatifu.
You don't know how to handle the Holy Ghost.
Haujui jinsi ya kumkabili Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because you want to act as the helper of the Holy Ghost. Yet the Holy Ghost is the one to be your helper.
Kwa sababu unataka kutekeleza kama msaidizi wa Roho Mtakatifu, na ni Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wako.
Tell your neighbor it is your problem. What you are lacking now, you couldn't have lacked it, but your behavior.
Ambia jirani yako ni shida yako. Kila ambacho unakikosa sasa haungekuwa unakikosa, lakini ni tabia yako.
Tell that neighbor, so you are delaying yourself. The Holy Ghost is not growing old. You are the one growing old.
Mwambie wewe jirani yako ya kwamba kwa hivyo unajichelewesha.
Roho Mtakatifu hazeeki, lakini wewe ndiye unazeeka.
Tell that neighbor the Holy Ghost is not dying. You are the one who will die
Mwambie huyo jirani, Roho Mtakatifu hafi, wewe ndiye utakufa
without achieving.
pasipo kuwafikia.
Not because it was not administered to you.
Sio kwa sababu haukuhudumiwa,
It was administered to you.
ulihudumiwa
And you said, Amen.
na ukasema amen.
Anything administered to you means it is already there.
Chochote unachohudumiwa inamaanisha tayari kipo.
The receiver is the problem,
Mpokeaji ndiyo shida,
not the giver.
sio mpeanaji.
The receiver is the problem.
Mpokeaji ndiyo shida.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Abraham, how many years?
Abrahamu miaka mingapi?
In Genesis 18,
Katika Mwanzo 18.
huduma yake inapokuja, ana miaka mingapi? Ha? Ngapi? Wakati huduma yake inaku ya nini? Ya Hallelujah.
Amen.
In Genesis 18.
Katika Mwanzo 18.
Na wewe yako umepewa ukiwa na 20 years. Yani to you there is every possibility.
Kwako kuna kila uwezekano.
Scientifically, spiritually, naturally, every rally.
Anzi, kiasili, rohoni.
You are told you will fly out.
Uliambiwa utasafiri nchi ya nje.
Every possibilities are there.
Kila uwezekano upo.
Spiritually, scientifically, naturally, every rally.
Rohoni, kisayansi, kiasili na kivyovyote vile.
But you are just there.
Lakini upo tu.
Why?
Kwa nini?
Hallelujah.
Amen.
Do you know you can be against while you think you are for it?
Unaweza kuwa kinyume wakati unadhani ya kwamba uko upande wacho,
And you may not know.
na unaweza kosa kujua.
You think you are really for it, and yet you are fighting it.
Unadhani hakika uko upande wake na ile hali unakipiga vita.
Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako hivyo. Mwambie pia huyu amekosa jirani, mwambie pia. Ambia jirani yako. Sijui namwambiaje kwa Kiswahili, anamwambiaje?
Unadhani uko upande wake na ile hali unakipiga vita.
Yes. Unaweza dhani uko upande wa jambo fulani kabisa na unalifanyia kazi kwa bidii, kumbe uko kinyume nalo, hata unalipiga vita kwa bidii. Mwambie jirani yako. Na kama ni kabila yako mwambie kwa lugha nyumbani, atakuelewa vizuri zaidi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you getting the point? You need to understand spiritual matter
Unahitaji kuelewa masuala ya rohoni.
and physical matter. Don't mix the two.
Usichanganye hayo mawili.
Hallelujah.
Amen.
There must be a distinction between the two.
Lazima pawe na ubayana kati ya hayo mawili.
Maandiko yanasema Yesu alipoenda kwao hakutenda miujiza mingi isipokuwa aliponya watu tu kidogo kidogo akatoka. Kwa sababu gani?
Mazoea. Huyu ni mtoto wa Yusufu yule seremala. Hata bado namdai kiti, hajamaliza. Bado ana meza yangu huyu baba ya huyu. Na unajua maseremala paka wa kuharibu moyo ndio wakupe kiti. Waharibu amani yako ndio amalize hiyo coffee table. Mlianza na amani, mnamalizia police station. Ametengeneza kitanda, bado mguu mmoja, unangoja miezi 7, mguu mmoja wa kitanda. Ameweka mitatu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amekutengenezea stool, ameuzia mwingine. We ukija imebakia tu hii kitu ya kukalia peke yake, haina miguu. Anakuambia subiri, njoo kesho. Kwa hivyo akatenda miujiza michache. Kwa sababu gani? Mazoea. Hallelujah.
Amen.
Where are the 12 disciples
Wale wanafunzi 12 wako wapi?
to carry the body of Christ?
Kuubeba mwili wa Kristo.
It is only Joseph and Nicodemus.
Ni Yusufu tu na Nikodemo.
And Nicodemus brought myrrh and aloes, about 75 pounds.
Na Nikodemo alileta manemane na udi yapata ratili 100.
Good perfume
Manukato mazuri
to put on the body of Christ.
ili kuweka kwa mwili wa Kristo.
The real disciples are nowhere to be seen.
Wanafunzi halisi hawapo.
They are nowhere to be seen.
Hawaonekani popote.
Strangers are perfuming the body of Christ.
Watu wa kigeni wanautia mwili wa Kristo manukato.
The disciples are not there.
Wanafunzi hawapo.
Hallelujah.
Amen.
Do you think you have people on your side?
Je, unadhani uko na watu upande wako?
They will surprise you. Tell your neighbor.
Mbie jirani yako.
When time comes, they will surprise you.
Mbie jirani yako wakati ukifika watakushangaza.
Maana wao ni udongo tu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
John 5 says
Yule
about the pool.
The pool, yeah.
That sick person in John chapter 5 was by the pool of Bethesda with 5 columnettes.
Yule
He was lying there for 38 years of sickness. Jesus comes there and tells him, hello, how are you? Oh, I'm good. Will you want to be well? He says, every time the angel comes to stir up the water, when I am about, there are people here in church, when they are about, something happens.
Kuna watu hapa kanisani wakiwa karibu tu kitu kinatendeka.
Hallelujah.
Amen.
When they are about to celebrate, something happens.
Wakiwa tu karibu kusherehekea kitu kinatendeka.
That sick person said, when I am up, remember, his sickness is 38 years. Jesus is 33. So his sickness is older than the age of Jesus.
Kumbuka ugonjwa wake ni miaka 38 na Yesu ako na miaka 33. Kwa hivyo ugonjwa wake una umri kushinda umri wa Yesu.
Yesu anataka kutibu ugonjwa ambao una umri mkubwa kumshinda. Hallelujah.
Amen.
When I am about to jump in the pool, someone
Nikiwa tu karibu kuruka kwa birika, mtu fulani,
someone jumps in first.
Mtu huruka ndani baada ya.
And the Sharia is anyone who comes in first is the one who is healed. He told Jesus, I don't have a man. I don't have any person. That sick person was true to Jesus. You think all the people in your phone are yours.
You will be shocked.
Wewe unadhani ya kwamba, ambia jirani yako, unadhani ya kwamba watu wote walio kwa simu yako ni wako, utashangazwa.
Tell your neighbor. Ambia na neighbor on your right pia. Inabaki 1%, hiyo ni kwako ni guesswork. Ambia jirani yako, nataka tuhubiri na wewe leo. Tell your neighbor. The remaining 1% is guesswork.
1% ambayo imebaki ni ya kubahatisha.
Ni wale umeandika hapo plumber, mason, fundi wa fridge. Ah, hallelujah.
Amen.
Ah, hallelujah.
Amen.
Ah? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dereva wa tuktuk, boda wangu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Where are the 12 disciples?
Wanafunzi 12 wako wapi?
Nowhere to be seen.
Hawaonekani popote.
Hallelujah.
Amen.
Next verse. Taking Jesus' body, the two of them wrapped it with the spices in strips of linen. This was in accordance with the Jewish burial customs. 41. At the place where Jesus was crucified, there was a garden, and in the garden a new tomb in which no one had ever been laid. 42. And saw two angels in white, seated where Jesus' body had been, one at the head and the other at the foot. The disciples saw the linen, they saw the clothes, one at the head and another cloth at the foot. But here Mary Magdalene is seeing two angels seated where Jesus' body had been, one at the head and the other at the foot. 13. They asked her, may angels talk to you after tonight.
Wacha
May angels talk to you after this service.
malaika ongee nawe baada ya hii ibada.
Let those angels be carrying your message, your answer, your solution.
Wacha hao malaika wawe wamebeba ujumbe wako.
Let the angel talk to you, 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 talk to you.
Amen. Wacha hao malaika waongee nawe. Waongee nawe.
Asked her,
Walimuuliza, mwanamke,
woman, why are you crying? Heavens are concerned about your cry today, about your weeping today.
kuhusu kilio chako leo.
Woman, why are you crying?
Mama, unalia nini?
They have taken my Lord away, she said.
Akamwambia, wamemchukua Bwana wangu.
They have taken my millions away.
Wamechukua milioni zangu.
They have taken my health away.
Wamechukua afya yangu.
Oh, hallelujah.
Amen.
She said, and I don't know where they have put him. 14.
Mstari wa 14.
At this, she turned. You will turn in spirit.
Utageuka rohoni.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Exodus 3. And Moses turned. And Mary Magdalene,
Kutoka 3. Maria Magdalena akageuka.
at this, she turned around and saw who? She saw who? Did Peter see Jesus? Did John see Jesus? Don't joke with the women on a mission. Don't joke with the women on a mission.
Usifanye mzaha na wanawake walio kwa tume.
Hallelujah.
Amen.
First she saw angels.
Mwanzo aliona malaika
She turned.
akageuka.
She saw who? Standing where? Standing. But she did not realize that it was. Today you will realize it is Jesus.
Leo utagundua ya kwamba ni Yesu.
After now you will realize it is.
Baada ya sasa utagundua ni Yesu.
Next verse. He asked her, woman, why are you? The same question the angels.
Why are you? Today Jesus is asking you, why are you? Who is it? Who is it you are looking for? How did Jesus knew or know that she was looking for a person?
Yesu alijuaje ya kwamba alikuwa anatafuta mtu?
Who is it you are looking? Thinking he was the gardener, she said, "Sir." This woman had respect. She calls even gardeners sir.
Alikuwa na heshima.
She thought the person she was talking to was a gardener.
Alidhani ya kwamba,
And even thinking so, she still addressed that gardener as sir.
na hata baada ya kufikiria hivyo bado alimuita yule mtunza bustani Bwana.
Bwana. Sir, if you have carried him away, tell me where you have put him, and I will get. Wow. Hapo Yesu alikuwa na mfuasi.
Amen.
Hapo. And I will get him. Next verse. Jesus said to her, Mary. Kumbe Jesus anajua jina yako. Oh, Yesu anajua jina lako. Jesus said to her, put there your name. She turned because why did she turn again?
Kwa sababu
She did not expect the gardener to know her name.
hakutarajia mtunza bustani ajue jina lake.
Mary, she turned toward him and cried out in Aramaic. Hata hakulia kwa Kiswahili, akasema Raboni, which means teacher. I. Oh. Hallelujah.
Amen.
Watasikia ukisema Ngai Fafa, waone umechanganyikiwa. Watasikia ukisema Nyasaye, waone umechanganyikiwa. Watasikia ukisema Mulungu, waseme umechanganyikiwa. Watasikia ukisema Mwathani, waseme ume. She spoke in Aramaic.
Aliongea kwa Kiebrania.
And she is Hebrew. And she is Hebrew.
Naye ni Mwibrania. Ni Mwibrania.
She's crying and calling out on his name in Aramaic. Rabboni, meaning teacher.
Anapaza sauti na kuita jina lake Raboni, inayomaanisha mwalimu.
Wow. Teacher. Next verse. Jesus said, do not hold on to me, for I have not yet ascended to the Father. Go instead to my brothers and tell them, I am ascending to my Father and your Father. I'm ascending to my Father and your Father, to my God and your
God.
Who got the first message after resurrection?
Nani alipata ujumbe wa kwanza baada ya ufufuo?
In your family, you will get the first message. You will be the first person to get the message. It is not Peter. It is not John.
Sio Yohana.
It is not Thomas.
Sio Tomaso.
It is who? Say you. It is who? First hand information.
Ujumbe wa kwanza wewe.
You. A woman is being sent to the apostles. My dear, you will be sent to those who are ahead of you. Those who think they are greater than you. You will be given their message.
Utapewa ujumbe wao.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako sibanduki hadi nione malaika na nione Yesu. Hata wasemeje, hata waniambie nini, hata wanipe nini, mpaka nimuone. Ha. Petero amerudi nyumbani, amemuona Yesu. Yohana amerudi nyumbani, amemuona Yesu. Wewe tulia my friend, it is about to happen. Iko karibu sana, iko karibu sana.
Amen.
Oh.
Ha? Siku ile utaimba ninao ushuhuda wa kweli, ninao ushuhuda ulio imara.
Ninao ushuhuda wa kweli, ninao ushuhuda ulio imara.
Haleluya.
Amen.
Ndio wataanza kuambia ni peeko. Ni kweli? Ndio wataanza Kiswahili ya waachana na hiyo mchezo, my friend. Haleluya.
Amen.
Wataanza kukufuata. Majuzi walikutoroka, wakakuita majina, wakasema vile ulivyo mpumbavu, wakasema hauelewi. Wewe rila, bado kitambo kidogo tu, bado kitambo kidogo
tu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Bwana Yesu ametenda. Nakumbuka huyo mhubiri. Imefunguliwa mlango mkubwa. Singekwisha sema funguliwa mlango na utaingia kama umekaa. Vyombo vya sadaka viwekwe pale.
Imefunguliwa milango mikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Imefunguliwa milango mikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Oh, nimefunguliwa milango mikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa milango mikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Oh, nimefunguliwa milango mikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa milango mikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Haya, wapi makofi mazuri kwa Yesu? Piga makofi mazuri kwa Yesu. Nimefunguliwa milango mikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa milango mikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Oh, nimefunguliwa mlango mkubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa milango mikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Oh, nimefunguliwa vipawa vikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa vipawa vikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Oh, nimefunguliwa vipawa vikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa vipawa vikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Shout a louder amen. A hallelujah. God is good and all the time. Asante. Mungu yu mwema
kila wakati.
Na kila wakati.
Mungu yu mwema na hiyo ndio asili yake.
Have your seat, please. Hallelujah.
Amen.
It is a great morning,
Ni asubuhi iliyo kuu,
a very wonderful morning.
asubuhi iliyo ya ajabu sana.
Hallelujah.
Amen.
A great morning in a wonderful day.
Asubuhi kuu ndani ya siku ya ajabu.
And our Lord has allowed us to be in his presence.
Na Mungu wetu ameturuhusu tuwe kwa uwepo wake
so that we can worship him in truth and in spirit.
ili tupate kumwabudu katika roho na kweli.
He is a wonderful God
Yeye ni Mungu wa ajabu
who is always there for us
ambaye yupo kila wakati kwa ajili yetu, kutufundisha, kutusaidia,
to teach us, to help us, to guide us, and to protect us.
kutuelekeza na kutulinda.
Jehovah is his name.
Jehova ndiyo jina lake.
Shout a louder amen.
Amen.
Shout it once more.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are going to read from the book of St. John,
Tunaenda kusoma kutoka kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu
chapter 19.
mlango wa 19.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Verse 38 to 42.
Mstari wa 38 hadi 42.
Then later we will go to chapter 20, verse 1 to verse number 9.
Kisha baadaye tutaenda kwa mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 9.
But we are starting with chapter 19.
Lakini tunaanza na mlango wa 19.
Hallelujah.
Amen.
From verse number 38
Kutokea mstari wa 38 hadi 42.
to 42. Kazi yangu ni kuomba, ni kuombea mtu, kuzingatia ni mtu mwenyewe. Hallelujah. Kufuatilia ni mtu mwenyewe. Hallelujah.
Amen.
Huwezi lazimishiwa uzima, huwezi lazimishiwa uponyaji ama afya. Verse 38.
Mstari wa 38.
Later, Joseph of Arimathea asked Pilate for the body of Jesus. Now Joseph was a disciple of Jesus, but secretly because he feared the Jewish leaders. With Pilate's permission, he came and took the body away. Hallelujah.
Amen.
Give me another version. I want the version that Nicodemus is there. Hallelujah. Amen, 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 amen. Okay. Afterward, Joseph of Arimathea, who had been a secret disciple of Jesus, because he feared the Jewish leaders, asked Pilate for the permission to take down Jesus' body. When Pilate gave permission, Joseph came and took the body away. 39. With him came Nicodemus, the man who had come to Jesus at night. He brought 75 pounds of perfumed ointment made from myrrh and aloes. Read Swahili.
38. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. 39. Akaenda Nikodemo naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, Akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratili 100.
Hallelujah.
Amen.
The Bible is talking about how Jesus was handled in death.
Biblia inazungumzia jinsi Yesu alishughulikiwa ndani ya kifo.
We had two people,
Palikuwa na watu wawili,
Joseph of Arimathea
Yusufu wa Arimathaya
and also Nicodemus.
na pia Nikodemo.
Hallelujah.
Amen.
All of them, the two of them were disciples of Jesus Christ, but secret disciples.
Wote wawili walikuwa wanafunzi wa Yesu, lakini wanafunzi wa siri.
Hallelujah.
Amen.
Joseph went to Pilate and asked for the body of Jesus Christ.
Yusufu alienda kwa Pilato na akaomba ruhusa kwa ajili ya mwili wa Kristo.
He was a secret believer.
Alikuwa muumini wa siri.
He believed in Jesus, but in secrecy.
Alimwamini Yesu lakini kwa siri.
He worshiped Jesus Christ, but in private.
Alimwabudu Yesu Kristo lakini kwa siri.
But now he is asking for the body of Christ publicly.
Lakini sasa anauomba mwili wa Kristo kwa umma.
Hallelujah.
Amen.
Kwa uwazi. Hallelujah.
Amen.
He is seeking for the body of Christ in public.
Anautafuta mwili wa Kristo kwa uwazi.
Openly.
Kwa uwazi.
Hallelujah.
Amen.
Jesus has been crucified.
Yesu amesulubiwa.
The Savior has been crucified.
Mwokozi amesulubiwa.
When Jesus was still alive,
Yesu alipokuwa bado yuko hai,
Nicodemus and Joseph went to him privately.
Nikodemo na Yusufu walimwendea kisiri.
They feared the Jews.
Waliwaogopa Wayahudi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What happened during that time
Kile kilichotendeka wakati huo
is still happening even today.
bado kinatendeka hata leo.
There are people who are worshiping even in the Lord's Promise Church, but privately.
Kuna watu ambao wanaabudu hata kwa kanisa la Ahadi ya Bwana lakini kwa siri.
They will never want to accept publicly they worship here. Priska, kuwa macho. Wacha kuchotwa. They can't accept publicly
Hawawezi kukubali kwa wazi
that they belong to the Lord's Promise Church.
ya kwamba wao ni wa kanisa la Ahadi ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There are certain privileges
Kuna fursa fulani
that when only you declare
ya kwamba ukitangaza tu
is when there will be or you will access them.
ndipo utapata kuzifikia.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akasema ukinikiri hapa nami nitakukiri wapi? Atakukiri mbele za Baba yake. Hallelujah.
Amen.
Kukiri inamaanisha ni uwazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So these two secret believers,
Kwa hivyo hawa waumini wawili wa siri
they loved Jesus.
walimpenda Yesu,
They knew what he did.
jua kila alichotenda,
They knew what he could do.
walijua kila ambacho angetenda,
They knew Jesus had powers.
walijua Yesu alikuwa na nguvu.
So they visited him in secret.
Kwa hivyo walimtembelea kwa siri.
Hallelujah.
Amen.
May you be open with your Jesus.
Wacha uwe wazi na Yesu wako.
I repeat, may you be open with your Jesus.
Mtumishi anarudia, wacha uwe wazi na Yesu wako.
May you not hide while worshiping your Jesus.
Wacha usijifiche ukimwabudu Yesu wako.
May you not worship him in secret.
Wacha usimwabudu kwa siri.
Let your neighbors know where you worship and who you worship.
Jirani zako wajue mahali unaabudu na nani unamwabudu.
Let all your friends know who you worship and where you worship.
Wacha marafiki zako wote wajue mahali unapoabudu na nani unayemwabudu.
Tangaza msimamo.
Amen.
Tell your neighbor, tangaza msimamo.
Tangaza msimamo.
Hallelujah.
Amen.
Let all your relatives know your God and where you worship him.
Wacha watu wote wa familia yako wajue Mungu wako na mahali unapoabudu.
Let your friends know your God and where you worship him.
Wacha marafiki zako wajue Mungu wako na mahali unapomwabudu.
Hallelujah.
Amen.
That is the only way.
Hiyo ndio njia ya pekee,
The only way.
njia ya pekee.
Hallelujah.
Amen.
The environmental anointing will be of help to you.
Hapo upako wa kimazingira utakuwa wa msaada kwako.
That is the only way the environmental anointing will work for you.
Hiyo ndio njia ya pekee upako wa kimazingira utafanya kazi kwa ajili yako.
Hallelujah.
Amen.
Where is Thomas?
Tomaso yuko wapi?
Where is Matthew?
Mathayo yuko wapi?
Who saw Jesus multiply bread and fish?
Waliomuona Yesu akiongeza mikate na samaki.
Hallelujah.
Amen.
Where is Bartholomew?
Bartholomayo yuko wapi?
Who witnessed the dead coming back to life?
Aliyeshuhudia wafu wakirudi kuwa hai.
Where is Nathanael,
Nathanieli yuko wapi?
whom Jesus saw while he was still under a tree?
Ambaye Yesu alimuona akiwa bado yuko chini ya mti.
Where is Thomas,
Tomaso yuko wapi?
who touched in the scars of Jesus?
Aliyeshika kwa alama za Yesu.
Many a times
Ni mara nyingi
you will know who is on your side when you are going through a turbulence.
utajua aliye upande wako wakati unapitia tufani,
And you will know those who are on your side just for enjoyment alone.
na utajua wale walio upande wako kwa ajili tu ya kuburudika peke yake,
Those who are on your side when things are good alone.
wale walio upande wako wakati mambo yako sawa peke yake.
Hallelujah.
Amen.
Where are the 12 disciples?
Wale wanafunzi 12 wako wapi?
You will know the real character of a person when you are passing through fire.
Utajua tabia halisi ya mtu wakati ukipitia kwa moto.
Hallelujah. When temptations come,
Majaribu yanapokuja,
when turbulence hits,
tufani inapokupiga,
that is the time you will know who can stand with you till the end.
huo ndio wakati ambapo utajua nani anaweza kusimama nawe hadi mwisho.
There are people in your life because of what they are milking out of you.
Kuna watu kwa maisha yako kwa sababu ya kile ambacho wanakamua kutoka kwa maisha yako, kutoka kwako.
Hallelujah.
Amen.
There are people in your life.
Kuna watu kwa maisha yako
They will pretend to be there,
watajifanya ya kwamba wapo,
but there is a reason why they are there.
lakini kuna sababu kwa nini wako hapo.
When that reason is no longer there,
Hiyo sababu ikikosa kuwepo tena,
they will vanish.
watatoweka.
Hallelujah.
Amen.
They are people in your life because of a season.
Kuna watu walio kwa maisha yako kwa sababu ya msimu.
When that season is over,
Huo msimu ukiisha,
they will vanish.
watatoweka.
They can be there in your life for a season on your side or a season on their side.
Wanaweza kuwepo kwa maisha yako kwa msimu upande wako ama kwa msimu upande wao.
When that season is over,
Huo msimu na
you will not see them again.
hautawaona tena.
Hallelujah.
Amen.
They are there because of what they are benefiting from.
Wapo kwa sababu ya kile ambacho wanafaidika kutoka kwako.
Apart from those who are in your life because of a season,
Kando na wale walio kwa maisha yako kwa sababu ya msimu,
we have others who are in your life because of a reason.
kuna wengine walio kwa maisha yako kwa sababu ya sababu fulani.
When that reason has been fulfilled,
Hiyo sababu ikitimizwa,
you will no longer matter to them.
hautajalisha tena kwao.
They are people in your life.
Kuna watu ndani ya maisha yako
They will stick to your life when their own life is not stable.
watakwama kwa maisha yako wakati maisha yao wenyewe hayako wima.
The moment they start to stabilize a little bit,
Wakati tu wakianza kuwa wima kidogo,
you become useless to them.
unakuwa bure kwao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You will see it through their talk.
Utaiona kupitia kuongea kwao,
You will see it through their action.
utaliona kupitia matendo yao,
You will see it through their response.
utaliona kupitia miitikio yao.
They used to call you 4 times a day.
Used to call you 4 times a day, they will call you once.
They will call you once. Walikuwa wakikupigia simu mara 4 kwa siku.
Walikuwa wakikupigia simu mara 4 kwa siku, atakupigia mara moja.
Even when you mistakenly touch the call, not, they will receive it. Were you calling me? You will say no. But when they start to stabilize, you will call, they will not pick. Or they will pick it after 3 hours.
Hata wakia imara, utawapigia simu hawatachukua, ama watachukua baada ya masaa 3.
Tushughulikie hiyo mic. Hallelujah.
Amen.
Why?
Kwa nini?
What they were after is over.
Kila ambacho walikuwa wanafukuzia kimeisha.
Hallelujah.
Amen.
As you live with people,
Unapoishi na watu,
learn character.
jifunze tabia zao.
It will help you to handle them.
Itakusaidia kuwashughulikia.
And you will handle them in a manner they think they are fooling you, yet you are the one fooling them.
Na utawakabili kwa namna ambayo watadhani ya kwamba wanakupumbaza, ili hali wewe ndio unawapumbaza.
Because you know their behavior.
Kwa sababu tayari unajua mienendo yao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Where is Thomas?
Tomaso yuko wapi?
Where is Matthew?
Mathayo yuko wapi?
Where is Luke?
Luka yuko wapi?
Where is John, the friend to Jesus?
Yohana rafiki yake Yesu yuko wapi?
Where is James,
Yakobo yuko wapi?
son of Zebedee?
Mwana wa Zebedayo.
Hallelujah.
Amen.
Where is Judas?
Yuda yuko wapi?
Not Iscariot, Judas, the other Judas.
Sio Iskariote, lakini yule Yuda mwingine.
Hallelujah.
Amen.
Where is Bartholomew?
Bartolomayo yuko wapi?
Where are they?
Wako wapi?
Life is a riddle.
Maisha ni kitendawili.
It needs wisdom to unriddle.
Inahitaji hekima ili upate kukitatua.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But the Bible says
Lakini Biblia inasema
it is only the spiritual person
ni mtu tu wa rohoni
who will understand a common person.
ambaye atamwelewa mtu wa kawaida.
But a common person will never understand a spiritual person.
Lakini mtu wa kawaida hatawahi kumwelewa mtu wa rohoni.
Meaning, do that to a common person, not a spiritual person. Because even before you start, he knows.
Inayomaanisha fanya hivyo kwa mtu wa kawaida, sio mtu wa rohoni, maana hata kabla uanze anajua.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They are two people who are asking for the body of Jesus.
Kuna watu wawili ambao wanaomba mwili wa Yesu.
They were not among the 12,
Hawakuwa kati ya 12,
but they want the body of Christ.
lakini wanautaka mwili wa Kristo.
They want to rest the body of Christ with decorum.
Wanataka kupumzisha mwili wa Kristo kwa taadhima.
Hallelujah.
Amen.
With respect.
Kwa heshima.
But the 12 are nowhere to be seen.
Lakini wale 12 hawapatikani popote.
Where did Joseph of Arimathea get the body of Christ?
Yusufu wa Arimathaya alipata wapi mwili wa Kristo?
Hallelujah.
Amen.
Aliuchukua kutoka wapi? Huh? Who knows? From where?
Kutoka wapi?
From the cross.
Kutoka kwa msalaba.
And already Jesus was dead. If Joseph did not ask for the body, what could have happened
Kama Yusufu hangeomba huo mwili,
of our Savior?
nini kingemtendekea Mwokozi wetu?
What could have happened to the body of our Savior?
Nini kingetendekea mwili wa Mwokozi wetu?
In most cases, your life gets confused because those that you think they are, they are not. Those that you think they are not, they are.
Katika hali nyingi maisha yako huchanganyikiwa kwa sababu wale ambao unadhani ndio sio, na wale ambao unadhani sio ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. No one is in your life for nothing.
Hakuna aliye kwa maisha yako bure.
No one.
Hakuna.
Others are there for a season, others for a reason, others for a purpose.
Wengine wako hapo kwa msimu, wengine kwa sababu, na wengine kwa kusudi fulani.
And everyone will want where he gains.
Na kila mtu atataka mahali ambapo anapata faida.
The disciples knew The dead Jesus cannot raise a person.
Wanafunzi walijua ya kwamba Yesu ambaye amekufa hawezi kufufua mtu.
The dead Jesus cannot heal anyone.
Yesu ambaye amekufa hawezi kuponya yeyote.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When I call you
Mtumishi anapokupigia simu
and you are talking, or your phone is busy, you are talking to somebody else.
na unaongea na mtu mwingine, simu yako ina shughuli,
But when you look at your phone,
lakini unapotazama simu yako
it's Bishop.
ni bishop,
What will you do?
utafanya nini?
What can you do? Huh? We don't have any mic that can help us, but we will continue that way till we grow. Huh? You will disconnect. Then, because it depends, it is who is calling you.
Kwa sababu inategemea ni nani anakupigia simu.
But if you continue talking,
Lakini ukiendelea kuongea,
because you will disconnect to pick mine, because you don't know what I have to say.
kwa sababu utakata ile nyingine,
Why? Because of my status and my assignment.
kwa sababu ya hadhi ya mtumishi, na
Ni kweli ama si kweli? But if you continue talking, I call, I call again, it means una mazoea. That is a spirit of a familiarization spirit.
hiyo ni roho ya mazoea
And it can bring someone down.
na inaweza kushusha mtu.
Hallelujah.
Amen.
Familiarization spirit is very dangerous.
Roho ya mazoea ni hatari sana,
Because even that is raising against the Spirit of God.
kwa sababu hata hiyo ni kuinukia roho wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
No people with their assignment and where you have placed them in your life,
Jua watu na majukumu yao na mahali ambapo mmewaweka kwa maisha yako
due to their status,
kulingana na hadhi zao,
either spiritual
aidha ya rohoni
or common.
ama ya asili.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Because what you may miss, the one you are talking to that made you to miss that call, may never in your entire life give it to you.
Kwa sababu kile ambacho unaweza kosa, yule ambaye ulikuwa unaongea naye ambaye alikufanya ukakosa hiyo simu, anaweza kosa kukiregesha kwa maisha yako yote.
And when you do that,
Na ukifanya hivyo, amen.
hallelujah, will I another day tell you an emergency?
Je, mtumishi siku ingine atawahi kukuambia dharura?
No.
Hapana.
Hallelujah.
Amen.
Because you belittled me
Kwa sababu ulimdunisha
and you belittled what I had to say.
na ulidunisha kile mtumishi alipasa kusema.
So I don't need to say it again any other day.
Na kwa hivyo mtumishi hahitaji kukisema tena siku ingine
if not necessary.
kama haitakikani.
Hallelujah.
Amen.
Where are the 12 disciples?
Wale wanafunzi 12 wako wapi?
Where are they?
Wako wapi?
Hallelujah.
Amen.
Don't live a lone ranger life
Usiishi maisha ya upweke
by choice.
kwa kuchagua.
Live with people that you understand their character. It will help you on how to handle them the way they are.
Ishi na watu unaoelewa tabia zao, itakusaidia kuwakabili jinsi walivyo.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Why are strangers, I will call them strangers, getting the body, the most precious body, and the disciples are not there?
Iweje ya kwamba watu wa kigeni wanauchukua mwili wa thamani sana na wanafunzi hawapo?
The disciples are not there. This body of Christ is so precious
Huu mwili wa Kristo ni wa thamani sana
that no one could want to miss.
ambao hakuna mtu angetaka kuukosa,
But the disciples are not there.
lakini wanafunzi hawapo.
The person who has been with them in his assignment for 3.5 years,
Mtu ambaye amekuwa pamoja nao kwa jukumu lake kwa miaka 3.5,
they left him on the cross,
walimuacha msalabani
hanging there helplessly.
akining'inia hapo bila msaada,
They are nowhere to be seen.
hawaonekani popote.
Even at the cross,
Hata msalabani
he told John, "This is your mother.
alimwambia Yohana, huyu ni mama yako, umchunge.
Take care of her. Mother, this is your son."
Mama, huyu ni mwanao.
Where is John?
Yohana yuko wapi?
Before you say, "I count on you," know the person well.
Kabla useme ya kwamba ninakutazamia, jua huyo mtu vyema.
Before that person becoming a confidant, know the person well.
Kabla huyo mtu afanyike mwandani wako, mjue huyo mtu vyema.
Know the person so well.
Mjue huyo mtu vyema sana,
Because you don't live twice. You only live once.
kwa sababu hauishi mara mbili.
And you allow someone to mess up your life, it is gone.
Na ukiruhusu mtu ayavuruge maisha yako, imeisha.
Hallelujah.
Amen.
If you allow someone to mess up your life with false pretense, it is gone.
Ukiruhusu mtu ayavuruge maisha yako kwa unafiki, yameisha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is why there are people in your life. They will delay something in your life because at the time they want to execute it, your behavior pops up and they say, "Let me wait a while to see."
Ndiyo maana kuna watu kwa maisha yako watachelewesha kitu kwa maisha yako, kwa sababu wakati ambapo wanataka kukitekeleza, tabia yako inajitokeza na wanasema wacha tungoje kidogo.
Hallelujah.
Amen.
Because that person knows he is living once.
Kwa sababu huyo mtu anajua kwamba anaishi mara moja.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes they say
Wakati mwingine unaweza sema
there is or you have a spirit of delay.
Ya kwamba una roho ya kucheleweshwa,
And it may not be the spirit of delay.
na inaweza kosa kuwa roho ya kucheleweshwa.
The thing you call the spirit of delay may be your character.
Kitu ambacho unaita roho ya kucheleweshwa inaweza kuwa ni tabia yako,
It may be your behavior.
inaweza kuwa ni mwenendo wako,
It may be your response.
inaweza kuwa ni mwitikio wako, inaweza kuwa ni kutekeleza kwako ama mwitikio wako.
It may be your action or reaction. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
People may delay you purposely
Watu wanaweza kuchelewesha kwa kusudi,
because your behavior popped up
kwa sababu mwenendo wako ulijitokeza ili kusababisha huko kucheleweshwa.
to cause the delay. And you may say people are bad.
Na unaweza sema watu ni wabaya,
People are not good.
watu sio wazuri,
Not knowing the delay is even not on your side.
pasipo kujua kucheleweshwa hata hakuko upande wako,
It has come out because of a behavior.
kumejitokeza kwa sababu ya mwenendo fulani.
Oh, hallelujah.
Amen.
The same way in spirit realm.
Jinsi hiyo katika ulimwengu wa rohoni,
Don't live as if you are living forever.
usiishi kana kwamba unaishi milele.
Even in the Lord's Promise Church,
Kanisa la Ahadi ya Bwana,
even the Spirit of God can want to do something to somebody
hata Roho wa Mungu anaweza taka kumtendea mtu kitu fulani,
because the season is ready
kwa sababu msimu uko tayari,
and the Holy Spirit may delay
na Roho Mtakatifu anaweza kuchelewa
because of your own character.
kwa sababu ya tabia yako mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
And you may say God is not listening to you.
Na unaweza sema ya kwamba Mungu hakusikizi,
Even that delay that the Holy Spirit caused,
hata huko kucheleweshwa ambako Roho Mtakatifu alisababisha
it is because God is listening to you, and that is not the answer he has given.
ni kwa sababu Mungu anakusikiza, na hilo sasa ndio jawabu ambalo amepeana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You can be prayerful,
Unaweza kuwa mwombezi,
very eloquent in your assignments,
una ufasaha sana ndani ya jukumu lako,
but the results you are not getting from heaven.
lakini matokeo haupati
From heaven.
kutoka mbinguni.
Why? Because you don't know how to cooperate with the Holy Ghost.
Kwa nini? Kwa sababu haujui jinsi ya kupelekana na Roho Mtakatifu.
You don't know how to handle the Holy Ghost.
Haujui jinsi ya kumkabili Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because you want to act as the helper of the Holy Ghost. Yet the Holy Ghost is the one to be your helper.
Kwa sababu unataka kutekeleza kama msaidizi wa Roho Mtakatifu, na ni Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wako.
Tell your neighbor it is your problem. What you are lacking now, you couldn't have lacked it, but your behavior.
Ambia jirani yako ni shida yako. Kila ambacho unakikosa sasa haungekuwa unakikosa, lakini ni tabia yako.
Tell that neighbor, so you are delaying yourself. The Holy Ghost is not growing old. You are the one growing old.
Mwambie wewe jirani yako ya kwamba kwa hivyo unajichelewesha. Roho Mtakatifu hazeeki, lakini wewe ndiye unazeeka.
Tell that neighbor the Holy Ghost is not dying. You are the one who will die
Mwambie wewe jirani, Roho Mtakatifu hafi, wewe ndiye utakufa
without achieving.
pasipo kuwafikia.
Not because it was not administered to you.
Sio kwa sababu haukuhudumiwa,
It was administered to you.
ulihudumiwa
And you said, Amen.
na ukasema amen.
Anything administered to you means it is already there.
Chochote unachohudumiwa inamaanisha tayari kipo.
The receiver is the problem.
Mpokeaji Ndiyo shida,
Not the giver.
sio mpeanaji.
The receiver is the problem.
Mpokeaji ndiyo shida.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Abraham, how many years?
Abrahamu miaka mingapi?
In Genesis 18,
Katika Mwanzo 18.
huduma yake inapokuja, ana miaka mingapi? Ha? Ngapi? Wakati huduma yake inaku ya nini? Ya Hallelujah.
Amen.
In Genesis 18.
Katika Mwanzo 18.
Na wewe yako umepewa ukiwa na 20 years. Yani to you there is every possibility.
Kwako kuna kila uwezekano.
Scientifically, spiritually, naturally, every rally.
Anzi, kiasili, rohoni.
You are told you will fly out.
Uliambiwa utasafiri nchi ya nje.
Every possibilities are there.
Kila uwezekano upo.
Spiritually, scientifically, naturally, every rally.
Rohoni, kisayansi, kiasili na kivyovyote vile.
But you are just there.
Lakini upo tu.
Why?
Kwa nini?
Hallelujah.
Amen.
Do you know you can be against while you think you are for it?
Unaweza kuwa kinyume wakati unadhani ya kwamba uko upande wacho,
And you may not know.
na unaweza kosa kujua.
You think you are really for it, and yet you are fighting it.
Unadhani hakika uko upande wake na ile hali unakipiga vita.
Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako hivyo. Mwambie pia huyu amekosa jirani, mwambie pia. Ambia jirani yako. Sijui namwambiaje kwa Kiswahili, anamwambiaje?
Unadhani uko upande wake na ile hali unakipiga vita.
Yes. Unaweza dhani uko upande wa jambo fulani kabisa na unalifanyia kazi kwa bidii, kumbe uko kinyume nalo, hata unalipiga vita kwa bidii. Mwambie jirani yako. Na kama ni kabila yako mwambie kwa lugha nyumbani, atakuelewa vizuri zaidi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you getting the point? You need to understand spiritual matter
Unahitaji kuelewa masuala ya rohoni.
and physical matter. Don't mix the two.
Usichanganye hayo mawili.
Hallelujah.
Amen.
There must be a distinction between the two.
Lazima pawe na ubayana kati ya hayo mawili.
Maandiko yanasema Yesu alipoenda kwao hakutenda miujiza mingi isipokuwa aliponya watu tu kidogo kidogo akatoka. Kwa sababu gani? Mazoea. Huyu ni mtoto wa Yusufu yule seremala, hata bado namdai kiti, hajamaliza, bado ana meza yangu huyu baba ya huyu. Na unajua maseremala paka wa kuharibu moyo ndio wakupe kiti, waharibu amani yako ndio amalize hiyo coffee table.
Mlianza na amani, mnamalizia police station. Ametengeneza kitanda, bado mguu mmoja, unangoja miezi 7, mguu mmoja wa kitanda. Ameweka mitatu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amekutengenezea stool, ameuzia mwingine. We ukija imebakia tu hii kitu ya kukalia peke yake, haina miguu. Anakuambia subiri, njoo kesho. Kwa hivyo akatenda miujiza michache. Kwa sababu gani? Mazoea. Hallelujah.
Amen.
Where are the 12 disciples
Wale wanafunzi 12 wako wapi?
to carry the body of Christ?
Kuubeba mwili wa Kristo.
It is only Joseph and Nicodemus.
Ni Yusufu tu na Nikodemo.
And Nicodemus brought myrrh and aloes, about 75 pounds.
Na Nikodemo alileta manemane na udi yapata ratili 100.
Good perfume
Manukato mazuri
to put on the body of Christ.
ili kuweka kwa mwili wa Kristo.
The real disciples are nowhere to be seen.
Wanafunzi halisi hawapo,
They are nowhere to be seen.
hawaonekani popote.
Strangers are perfuming the body of Christ.
Watu wa kigeni wanautia mwili wa Kristo manukato,
The disciples are not there.
wanafunzi hawapo.
Hallelujah.
Amen.
Do you think you have people on your side?
Je, unadhani uko na watu upande wako?
They will surprise you. Tell your neighbor.
Mbie jirani yako,
When time comes, they will surprise you.
mbie jirani yako, wakati ukifika watakushangaza.
Maana wao ni udongo tu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
John 5 says
Yule
about the pool.
the pool
That sick person in John chapter 5 was by the pool of Bethesda with 5 columnettes.
yule
He was lying there for 38 years of sickness. Jesus comes there and tells him, hello, how are you? Oh, I'm good. Will you want to be well? He says, every time the angel comes to stir up the water, when I am about, there are people here in church, when they are about, something happens.
Kuna watu hapa kanisani wakiwa karibu tu kitu kinatendeka.
Hallelujah.
Amen.
When they are about to celebrate, something happens.
Wakiwa tu karibu kusherehekea kitu kinatendeka.
That sick person said, when I am up, remember, his sickness is 38 years. Jesus is 33. So his sickness is older than the age of Jesus.
Kumbuka ugonjwa wake ni miaka 38 na Yesu ako na miaka 33. Kwa hivyo ugonjwa wake una umri kushinda umri wa Yesu.
Yesu anataka kutibu ugonjwa ambao una umri mkubwa kumshinda. Hallelujah.
Amen.
When I am about to jump in the pool, someone
Nikiwa tu karibu kuruka kwa birika, mtu fulani,
jumps in first.
mtu huruka ndani baada ya.
And the Sharia is anyone who comes in first is the one who is healed. He told Jesus, I don't have a man. I don't have any person. That sick person was true to Jesus. You think all the people in your phone are yours. You will be shocked.
Wewe unadhani ya kwamba, ambia jirani yako, unadhani ya kwamba watu wote walio kwa simu yako ni wako, utashangazwa.
Tell your neighbor. Ambia na neighbor on your right pia. Inabaki 1%, hiyo ni kwako ni guesswork. Ambia jirani yako, nataka tuhubiri na wewe leo. Tell your neighbor. The remaining 1% is guesswork.
1% ambayo imebaki ni ya kubahatisha.
Ni wale umeandika hapo plumber, mason, fundi wa fridge.
Ah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ah? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Fundi wa uniform ya timu yenu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Where are the 12 disciples?
Wanafunzi 12 wako wapi?
Nowhere to be seen.
Hawaonekani popote.
Hallelujah.
Amen.
Next verse. Taking Jesus' body, the two of them wrapped it with the spices in strips of linen. This was in accordance with the Jewish burial customs. 41.
Magari makubwa licha ya wale wote wanaonipinga.
Licha ya wale
wanaonipinga, licha ya wale wote wanaonipinga.
Licha ya wale
wanaonipinga, licha ya wale wote wanaonipinga.
Imba, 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 imba. Imba zote.
Licha ya
Chezea Bwana Yesu, cheza.
Wanaonipinga, licha ya wale wote wanaonipinga.
Licha ya wale
wanaonipinga, licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa milango mikubwa, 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 licha ya wale wote wanaonipinga.
Nimefunguliwa kubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Chezea Bwana Yesu, chezea Bwana Yesu. Cheza, cheza, cheza.
Nimefunguliwa milango mikubwa, licha ya wale wote wanaonipinga.
Oh, Jehovah,
You are the most high.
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 Father, you are the most high.
You are the most
Oh, you are the most high.
You are the most
Oh, you are the most high.
You are the most
Father, you are the most high.
You are the most
Father, you are the most high.
You are the most
Oh, you are the most high.
You are the most
Father, you are the most high.
You are the most
Oh, wewe ni Mungu.
Wewe ni Most High.
Wewe ni Mungu.
You are the most
Father, you are the most high.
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 Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Hakuna anajua kupiga nderemo, vifirijo na vifereji. Good. Hallelujah. Hallelujah. Amini. Baba, tukushukuru, umekuwa mwema na mwaminifu, hakika umetimiza ibada ya leo. Asante kwa matoleo, maana yamepata kibali machoni pako, kwetu sisi na hata kwa wale wanaotazama popote pale walipo. Sifa na utukufu ni kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Shout amen 3 times.
Amen.